Ngome, nyumba haitaanguka, maana imejengwa juu ya mwamba imara. Kale sikutambua thamani ya gharama ya Ukristo, kumbe ni zaidi ya cheo mali tunazothamini. Ilimgharimu Yesu kuacha enzi utukufu, akaja kutufia wenye dhambi tusiostahili. Hivyo tunapaswa kutafakari upendo wa ajabu. Kale sikutambua thamani ya gharama ya Ukristo, kumbe ni zaidi ya cheo mali tunazothamini. Ilimgharimu Yesu kuacha enzi utukufu, akaja kutufia wenye dhambi tusiostahili. Hivyo tunapaswa kutafakari upendo wa ajabu. Ukristo ni gharama zaidi ya vyote, ni kujikana nafsi, wapitia mateso na dhihaka sababu ya Ukristo, kwa kumkiri Yesu wazi wazi mbele ya walimwengu. Bwana atakuinua juu alipo yeye, na wewe uwepo. Ukristo ni gharama zaidi ya vyote, ni kujikana nafsi, wapitia mateso na dhihaka sababu ya Ukristo, kwa kumkiri Yesu wazi wazi mbele ya walimwengu. Bwana atakuinua juu alipo yeye, na wewe uwepo. Nimeamua sasa kumwandama hatua hatua na kuyaacha yote ya dunia yaliyobatili. Je, ni nini kitanitenganisha na upendo wa Yesu? Shida, dhiki, magonjwa, vita, njaa, nitakuwa naye Yesu. Kwangu ni rafiki wa kweli, wala sina mwingine. Nimeamua sasa kumwandama hatua hatua na kuyaacha yote ya dunia yaliyobatili. Je, ni nini kitanitenganisha na upendo wa Yesu? Shida, dhiki, magonjwa, vita, njaa, nitakuwa naye Yesu. Kwangu ni rafiki wa kweli, wala sina mwingine. Ukristo ni gharama zaidi ya vyote, ni kujikana nafsi, wapitia mateso na dhihaka sababu ya Ukristo, kwa kumkiri Yesu wazi wazi mbele ya walimwengu. Bwana atakuinua juu alipo yeye, na wewe uwepo. Ukristo ni gharama zaidi ya vyote, ni kujikana nafsi, wapitia mateso na dhihaka sababu ya Ukristo, kwa Kumkiri Yesu wazi wazi mbele ya walimwengu. Bwana atakuinua juu alipo yeye, na wewe uwepo. Ukristo ni gharama zaidi ya vyote, ni kujikana nafsi, wapitia mateso na dhihaka sababu ya Ukristo. Kwa kumkiri Yesu wazi wazi